Naye Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka waendeshaji bodaboda kuhakikisha kuwa sekta hiyo haiingiliwi na wahalifu wanaojifanya kuwa wafanyabiashara. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango uitwao Boda Yangu Ofisi Yangu, Gachagua aliwaonya waendeshaji bodaboda dhidi ya jaribio la kuruhusu magenge ya wahalifu haswa kutoka Mount Kenya kuingilia shughuli zao. Mpango huo wa mafunzo unafadhiliwa na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau, ambapo waendeshaji bodaboda 256 watapokea mafunzo.
This sector has its own challenge in our transport managers, scales.
Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanyabiashara wakitaka kutumia hii vijana kwa mambo ya maandamano. Sasa sisi waliumiza akina mama wetu wakawafanyia. Let us follow the traffic laws. Number two, let us not allow boda boda riders to be infiltrated by criminal gangs, because wakora wakijificha kwenu wanakuja kuibia watu, wanakuja kuvuja manyumba ya watu, wanachukua vibeti za akina mama. Saa ile wanatafutwa, wengine ambaye hawahusiki watalaumiwa. So you must be your own policeman among yourselves. You must, this group here, the trainer of trainers, lazima mjuane, you know who is who, and you don't allow criminal elements within your industry, within your enterprise. Tumekubaliana?